Alivyokuwa anacheza kule nyuma, alisikika akipiga tu kelele. Mama akamtuma binti kwamba nenda kamwangalie mtoto. Kufika kule kamkuta mtoto anapiga tu kelele, ameduaa. Baadaye binti akamchukua akambembeleza akamweka mgongoni, akampeleka dukani kwa mama yake kwa sababu ni jirani, wakamlaza. Kawaida yake akiamka huwa ni mwepesi wa kuchangamka, lakini baada ya kuamka saa 10 ameamka kabisa. Mama anamuita Jaden, anasema naam, Jaden njoo. Mtoto anakwenda kwa mama yake, haoni, kafumba macho, anapapasa mkono, anampapasa mama yake.
Anapapasa.
Wakajua labda ni utani. Imeendelea hivyo mpaka amerudi kaka yake kutoka shule saa 11, anaambiwa kwamba Jaden, kaka amerudi, kaka amekuja kutoka shule, Ethan huyo hapa. Anasema wow kaka, anaenda kumwao akiwa kafumba macho,
Haoni.
haoni. Kwa hiyo wakaendelea na maombi wakiwa pale pale dukani. Majira saa 11:30 ndio nikapigiwa simu nikaelezewa. Kuelezewa mimi nikasema hata huyo sio Jaden. Naomba jiandae, chukua pikipiki, tukutane Kawe. Kwa akatoka Kimara akakawe.
Tukutane Kawe. Tukutane? Waambie jirani watatu tukutane Kawe, tukutane Kawe.
Tell three of your neighbors, let us meet at Kawe. Let us meet at Kawe.
Hallelujah. Aha.
Baada ya hapo mama akachukua pikipiki kutoka Kimara na mimi nikachukua pikipiki kutoka Manzese.
Ndio.
Nikawahi mimi hapa.
Aha.
Nilivyowahi nikafika hapo tena nikachukua mafuta yangu ya upako nikajipaka mikononi, nikasema Mungu, wewe ndio ulionileta hapa. Hukunipeleka hospitali wala sehemu nyingine yoyote, umeniambia nije hapa.
Ndio.
Naomba mwanangu anapofika nikimshika basi aone. Nikawasubiria na wao, baada ya kama lisali moja wakawa wamefika. Sikuamini baada ya kuona mwanangu niliyomwacha na ameniaga bye baba, halafu hanioni. Namuita mwanangu bado ananipokea, ananiwao hakiwa hajafumbua macho. Basi nilipofika hapa nikaona watendakazi wakanipa mwongozo. Baada ya muda mfupi ukawa umeingia tena ibada ya pili. Nikakaa nikaendelea kusikiliza neno nikiwa na imani kwamba mwanangu atapona tu. Nikakwambia Mtume, huyu mtoto unaomuona nimemshika hapa haoni ghafla toka saa 9. Ukashtusha ukasema panda madhabahuni. Ukapanda madhabahuni ndio ukamuombea. Baadaye ukaniambia nikae pale pembeni nisubiri ibada iishe. Nikatii kwa sababu bado imani yangu najua kabisa mtoto atapona. Imeisha ibada, bado ulituita ukamuombea mtoto na ukasema mtoto atapona. Tukasema sawa, haina shida. Tukaondoka kwa imani. Lakini tumefika toka nyumbani saa 5, mtume hatukulala, tukikesha na maombi mpaka saa 1 hatujalala.
Nafuatilia.
Kila mtoto akitaka kujigeuza tunasema wakati umefika wa Bwana, ataona. Tunaona kumbe anajigeuza ni usingizi. Kwa hiyo imefika hadi kwenye saa 12 kawaida yake kuamka, hajaamka. Tumemwamsha lakini bado. Tukatoka tukaenda kufungulia TV sebleni, tunaendelea kumwamsha, yupo macho lakini haoni. Nikaanza process za kufanya appointment na daktari Muhimbili. Nikafanya naye appointment kwamba saa 4 ndio niende, daktari wa macho, ni daktari bingwa. Basi wakati tumeshamuandaa na mimi nimejiandaa, ghafla saa 1:24 tunaona mtoto anaanza kuona.
Pigia Yesu makofi ya juu. Aha.
Baada ya hapo tukapiga magoti tukamshukuru Mungu. Lakini nikasema wacha nimbebe mtoto niende
Ndio.
kwa madaktari tukahakiki. Kwa hiyo tumekwenda kule, daktari wamepima vipimo vyote vinavyoashiria tatizo hilo. Yuko vizuri mtoto, hana shida. Baadaye daktari mwenyewe akasema hata mngekuja jana kwa vipimo hivi ningewashauri mambo mawili.
Hata mngekuja jana.
Kama mnaabudu kwa waganga ningewaambia nendeni kwa mganga wenu. Kama mnaabudu madhabahuni kama mlivyofanya nyinyi ningesema nendeni madhabahuni.
Pigia Yesu makofi. Aha.
Lakini wakati tumerudi ile siku tumefika nyumbani, tulikutana na mjusi amekufa Kwenye meza ya chakula.
Ndio. Baada ya maombi
Baada ya kutoka hapa tunafika kwenye meza.
amekufa kwenye meza
Na wakati huo mke wangu alikuwa na tatizo la uvimbe zaidi ya miezi 8 tumboni.
tumboni.
Kwa hata siku zake akawa haoni.
Ndio.
Lakini baada ya kufunguliwa mtoto ile asubuhi yake saa 1:24, ghafla na yeye akafunguliwa.
Aha. Siku zake
Uvimbe ukapasuka
uvimbe ukapasuka.
na akaanza kuiona siku zake kama kawaida.
Piga makofi mazuri kwa Yesu.
Clap for Jesus.
Nani mtenda miujiza?
Who is the miracle worker?
Unaweza kuona familia zinapigwa.
You can see how families are struck.
Watu wanafikiri vitu vya kawaida.
People thinking that it's a normal thing.
Hawa wangekuwa hawajui Mungu anaenda kwa waganga.
If they did not know God and they were, maybe they were being went to witch doctor, the child would have been dead.
Mtoto alishaisha. Kitendo cha mtoto kupiga kelele mpaka kwa kipofu ni nguvu za giza.
The act of a child to scream and become blind, that was the power of darkness.
Wanaombewa hapa mezani kule, mjusi amefanya nini?
They are played here. At the table, a lizard dies.
Mtoto anafunguka na mama amefunguka.
A child is delivered and the mother is delivered also.
Pigia Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Umefurahi mama? Nani amewatendea?
Ni Yesu.
Kwa mtoto wa kwanza ni upi?
Yupo kule kwenye kiti.
Yuko kule.
Mtoto wa kwanza yupo shule, yuko form 5. Wa pili yuko form 2.
Form 5. Aha.
Wa tatu ndio huyu Ethan yuko pale.
Yuko hapo.
Ndio.
Wanne ndio huyu.
Huyu ni wanne.
Okay. Mna mpango wa kuongeza?
Ndio, unataka mtoto wa kike.
Wa kike.
Ndio.
Pigia Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Haya, tunamtukuza Mungu kwanza kwa ajili ya mtoto anaitwa nani?
Now we glorify God for Jaden.
Jete.
Jaden. Jaden.
Tuambie unachotaka kusema.
Niwashukuru kwa upande wangu, ni shukuru sana hii madhabahu.
Amen.
Na pili, bila kuchelea, nimshukuru sana mke wangu kwa sababu nilikuwa nyuma sana kiimani, lakini mwenzangu alijitahidi kuvuka ng'ambo na hatimaye akanitupia kamba.
Amen. Ulikuwa nyuma kiimani. Akakutupia kamba.
Lakini nachomueleza asijisahau kwa sababu naweza nikamzidi.
Hallelujah.
Hallelujah.
Umesikia hiyo?
Ni kweli baba, maana yani alikuwa haamini kabisa.
Alikuwa haamini.
Lakini mimi baada ya kuja hapa mume wangu alikuwa ni mlevi sana.
Alikuwa mlevi.
Ndio, kwa sababu hii madhabahu na miaka 5 nasali hapa.
Tangu umekuja.
Toka nimekuja.
Aha.
Kitu cha kwanza Mungu ametubariki nyumba. Nyumba tuliopanga ndio nyumba tuliouziwa.
Nyumba mliopanga imekuwa ya kwenu.
Ndio imekuwa ya kwetu. Na
Pigia Yesu makofi. Aha.
tuliandika maombi 12.
Uliandika
Ndio, tulikuwa tuna kiwanja. Lakini kile kiwanja tukawa hatujafanya chochote. Nikamwambia Mungu naomba ufanye jambo. Nikaandika maombi, Mungu tufanye na sisi tujenge.
tuwe na nyumba.
Mungu kumbe akawa na mpango mwingine.
Aha.
Akasema hapo mnapoishi ndipo patakuwa pa kwenu. Na kweli imekuwa hivyo.
Pokea na wewe Jesus name.
Receive it in the name of Jesus.
Aha.
Mume wangu pombe ameacha, kaacha, na kupitia madhabahu niliandika aache pombe, ameacha.
Kaacha. Ulimwandika kwamba aache pombe. Ameacha. Na kupitia madhabahu?
Kupitia madhabahu ya Jehova ile ya wafanyakazi na wafanyabiashara, nilikuwa sina biashara, namshukuru Mungu nimefungua duka lenye thamani ya milioni 4.
Tayari.
Ndio.
Historia za watu zinabadilika kila mahali kwa sababu ya madhabahu ya Mungu aliye hai.
People's history are changing everywhere because of the altar of the living God.
Sasa hawa bila Mungu, ingewezekana mzee angeendelea na ulevi, mama angeendelea kupigwa na kiuchumi na pamoja na mume wake, watoto ndio hivyo wangeanza kupigwa, wanapigwa.
Now these without God, maybe a father would have been a drunkard and the woman would have been struck in economy, and the children will start to be struck.
Bila Mungu duniani ni hatari.
Without God in the world is very dangerous.
Sasa baba leo anamshukuru Mungu na anasema mke wake akizubaa
Now a father is thanking God and he's saying, if his woman is not careful, he will overtake her.
atamuovertake. Umebarikiwa. Utakuwa kimo na hekima ukimpendeza Mungu na wanadamu. Kazi ya giza imeharibiwa na mkono wa Mungu umekusaidia. Asante Yesu kwa ajili ya kumponya mtoto huyu, utukufu ni wako. Naachilia baraka juu yako mwanaume na familia yako. Mungu akakubariki kama kichwa cha familia na kuwa mtu mkuu na familia yako kuwa baraka. Giza limeharibiwa na iwe nuru katika maisha yenu. Nataka mtoto wa kike. Okay. Pokea baraka wewe na mmeo. Utukufu ni wa Mungu aliyewatendea. Na achilia baraka Mungu aliyekufungua tumbo lako, amekuponya na amekubariki. Mwakani kabla ya mwezi wa 3 kuisha, Utakuwa umezaa mtoto wa kike tayari. In